Hii ni MTV News DRC inayokutangazia toka mashariki mwa Kongo. Leo ni Alhamisi 21 na jina langu Dr. Binitambwe Mukandirwa wa Limete. Katika mji wa Goma, uongozi wa M23 ukiomba vijana wote walioficha silaha kusalimisha silaha hizo. Teoruremeshwa ni kutoka uongozi wa M23.
Shida ya pili ilikuwa babiana yetu ba garçon mu quartier, wakati wanaangalia FARDC anatupa bunduki, anailogota, anaenda anaiweka munyumba na yeye inakuwa sa jouet. Bandugu, zile silaha zilitutatiza na zingali zinatutatiza, hata kama tuko tunaenda tunapunguza dangerosité yazo mu société. Unakutana silaha mama, bamama bazazi, na mimi niko mzazi, sio tuko bazazi. Mtoto wako anakamata kasilaha na kaweka munyumba, naona kafunika ka kikwembe, magharibi na enea 18 mtoto wangu ende uhemeye. Bandugu, tukikali banadamu, munazana ule mtoto anaenda hemea wapi? Ni mwajirani yako, anaenda pale mukwe, anakutana na mtu, leta telefoni. Kwa chance akipana telefoni mbio mbio sawa, me kama anahésite kidogo, masasi pale pale, mtu anakufa, anaacha familia nyuma, anaacha batoto, anaacha bibi. We mamake na Jean Paul unafurahi juu mtoto wako alihemea, haiko vile? Bandugu, zile silaha bazazi mujikaze kuambia bajene, ulilogota silaha rudishia yo cadre de base. Kama unaogopa cadre de base, kamata tu pata kubalabala, kisha uende mwambie bana, tunaona kimbabula moya hivi pale vile, ukakose uende ukione, atenda talogota ile silaha na ataipatia watu wenyewe wanahusika. Haiko vile bandugu?
Karibu ndugu zangu, karibu ndugu zangu. Hapana kubakia nyuma.
Kongo itajengwa na nani kaembe? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Tuliteseka muda mrefu tukifia mauni yetu, tumesimama.
Hey, karibu vijana. Asante sana, karibu ndugu zangu, karibu. Hey, karibu.
Vijana wetu uko mulipo, mkuje.
Tayari ba volontaire wa moya hapa na wewe unabakia kule nyuma, s'il vous plaît. Occasion hii kuya ujifunze jeshi ni siku kidogo, unarudia unatumikia nchi yako, unafanya.
Mwito unaoungwa mkono naye meya wa mji huo Katembo Ndalieni, ambaye amesisitiza watu wenye silaha kuzikabidhi kwa uongozi wao.
Quartier Kahembe, habari ni salama? Amakuru muraho neza? Byanji bichi kudie ninabukire ywe ninabolwe ywe. Sawa, asante sana. Tunashukuru. Ni kweli kwa majina naitika kwa jina la Katembo Julien, maire de ville wa Goma. Na leo tuko tariki siku ya ine tariki 21 mwezi wa mnane mwaka wa 2025. Kupatikana hapa sahihi ni kuwa ya kuzungumza tena na raia, sababu haiko njoo ya kwanza mimi nafika mquartier Kahembe, lakini leo population mko batémoin, ukakamata wakati ya état de siège na leo utofauti iko, si vile utofauti iko ni kusema leo population ya Goma inalala na amani, sauf kuko makas isolés zenye tuko nafuatilia kusudi nazo ziishe. Ile ni ya kwanza. Ya pili, tulifanya uwito wenye tena nitaendelea kuita hapa, mwenye anajua kama angalaweka silaha aitoe. Wandugu zetu walikuwa ni wazalendo hapa FARDC, sababu maquartier kama Mugunga tungali na wapata tu na wazalendo. Aache kuchelewa, alete silaha. Akishaleta silaha atakuwa na hatua mbili. Ya kwanza, kama napenda vie civile atarudia mu vie civile, kama napenda kisoda bamutume aende fanya formation ya jeshi, jeshi yenye iko disciplinée sawa ya nini ya M23. Ingine kuhusu tu sécurité hapa Goma kulikuwa umwe ikakuwa kidogo 30,000 à 40,000 hommes, FARDC ndio système ya défense yetu ya kulinda nchi. Ilishindwa vita, Felix akaleta wazalendo, Felix MONUSCO ikamsaidia, hawakuchoka, wakaleta wa mercenaires roumains. Mtu mmoja alikuwa anapokea 1000 à 4000 dollars, tandis que soda wa nchi anapokea 260 000 francs, moins de 100 dollars. Shida za nchi zile. Lakini hakuchoka, akaenda leta Samir Sadeki, nayo wapi, nayo ikashindikana. Sasa leo washaleta na Wakolombie. Sisi vita hatutaki. Felix ndio anatuimpoza vita. Vita ni mbaya, na ndio maana tulikuwa naomba tuzungumuze. Alifika kukaa kuitika. Leo tulisinyia accord yenyewe wanaita accord de principe. Inaomba population kukuwa naifasiria kwa gisi nchi iko natembea. Ile accord de principe ndio accord tukusha iheshimia, itatufikisha kuingia kuma négociation za kweli. Felix alikuwa anakatala kama hawezi ongea na M23, ilikuwa bongo. Sababu mtu hawezi gérer nchi mubongo. À partir de Goma tokoki kobeta Kigali, bongo. Je vais transformer le Congo à l'Allemagne d'Afrique, bongo. Nakuya ikala Goma kusudi asikusécuriser population ya Goma. Tout ça c'est faux. Sasa lakini si yenyewe tuleta hapa ni kukia ya kwanza kusécuriser population ya Goma, na mumeona différence. Différence ni kwamba 40 voleurs inappartenir ku histoire. 40 voleurs unaisikiaka? Inappartenir ku histoire.
Wakazi wakishuhudia usalama kama wanavyosema.
Lakini kwa ngambo mengine ya usalama kwanza, vraiment gloire à Dieu, merci sana. Jambo la
Mimi nimejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu toka zamani nilikuwa mwenye kutetea raia. Alors wakati naangalia watu wanakuja kama vile chama inakuja ili kutetea raia, sharti nami nijiunge ndani kwa sababu mimi niko pale juu ya kutetea raia.
Lengo lako nini kama mwanamke?
Lengo langu ni kuangalia kweli amani irudi, watu waikale na usalama, watoto wasome kwa usalama na kila mtu afanye kazi zake kwa usalama, ili tuweze kuishi vraiment ndani ya amani yenye kudumu.
Antuka tunaona ni salama kabisa, hakuna tatizo yoyote, na vile wanaendelea bien, antuka hakuna problème.
Kukiwa bado wasiwasi kuhusu mazungumzo ya serikali na M23, Daniel Muderwa ni mkuu wa mobilization upande wa M23 Kivu Kaskazini.
Shangilia, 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 shangilia.
Tatizo la Tshisekedi hataki maendeleo ya Kongo na amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Mbele tuikale tuzungumuze kuhusu hizo shida kamili, tulisaini mkataba wa uaminifu, mkataba ambazo zinasema zile kanuni fulani ambazo tunapaswa kutii ili tuweze kuikala na kuzungumzia ile shida kamili. Ya kwanza tunasema pesa ya raia inafungwa ndani ya mabenki. Pesa sio ya kwetu sisi chama cha AFC M23, pesa sio ya Tshisekedi. Unajua wakati tulichukua mji wa Goma na miji mbalimbali, hatukugusa hata kwa benki moja. Benki zote tuliziwacha vizuri na tukazipatia ulinzi nzuri. Lakini kwa mshangao mkubwa, Bwana Tshisekedi anaendelea kufungia pesa ya raia ndani ya mabenki. Tunasema hiyo pesa ya raia ipewe kwa raia. Cha pili tunasema wafungwa wetu zaidi ya 700 wanafungwa mjini Kinshasa huku na kule, wakiwahukumu ya kwamba wao wanajadiliana na M23. Tunasema sisi wale wafungwa wawache huru, kwa maana pande yetu tuliacha jeshi ya FARDC zaidi ya 1300 ilikuwa hapa, tuliwashika mateka hapa, wale walituua jana tulipigana nao risasi, lakini tuliwaacha huru, wakasindikizwa na CICR na MONUSCO. Wale watu wetu ambao wanafungiwa waachiwe huru. Alipatia wakuu viongozi wetu macondamnation à mort, wote alicondamner à mort. Tunasema hautaikala na kuzungumza na mtu ambaye ulisha kuhukumu mauaji auawe. Hiyo macondamnation à mort uitoe. Lakini hayo yote Bwana Tshisekedi haheshimu hata nukta moja. Sisi tunasema Bwana Tshisekedi hana nia nzuri, kwa maana hata kwa viwanja vya mapambano tulisema risasi ikomeshwe, lakini yeye haheshimu. Tunasema tuweke zone tampon, yeye haheshimu na hataki kukubali. Mjini Uvira Aliendelea kuweka vifaa vingi vya jeshi na jeshi nyingi. Mjini Walikale anaendelea kuweka vifaa nyingi vya jeshi na jeshi nyingi. Tunaangalia nia yake ni nia ya kupenda ugomvi na mapigano. Sisi anajua vizuri ya kwamba tunajua kujitetea vizuri na tuko tayari kwa hali yote, tutajitetea na tutahakikisha ya kwamba mkongomani anapata uhuru wake.
Wakazi wa Goma na Kivu Kaskazini wakiomba suluhu la haraka kuhusu mzozo kati ya M23 na serikali ya Kinshasa.
Kwa majina ni Shema Olivier, niko msanii wenu, si ndio? Msione mimi navala hivi. Arme yetu ni arme ya raia, si ndio? Sasa mimi napenda nyinyi wote mchangamke, si ndio? Mwenye anayecheza ikuwe dada ikuwe garso akuye hapa mbele. Mwenye anayecheza
Karibu, karibu kwa wote mwenye anajua kucheza, tusimame hapa, mkuje hapa mbele.
akuye hapa mbele, si ndio?
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana tuone.
Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Pite. Kongo itajengwa na nani vijana?
Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, chama chetu,
Sana,
chama chetu,
nguvu sana,
tulipiga Bukavu,
tena nguvu sana,
tukapiga Minova,
tena nguvu sana,
tulipiga Rutshuru,
tena nguvu sana,
tukapiga na Sake.
tena nguvu sana.
Shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia, shangilia M23, shangilia, shangilia.